Wapi mkono, wapi mkono, wapi mkono ya Mheshimiwa Rais? Asante. Wapi shangwe na vigelegele Mheshimiwa Rais? Kina mama, wapi shangwe na vigelegele? Asante.
Haya, we soja, wacha hao wananchi wakuja hapa bana. Nafikiri Chwele hoye! Chwele hoye! Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kabuchai hoye! Mambo, mambo, mko area? Hata mimi niko area bwana, tunaelewana? Mimi kwanza nataka niwaambie watu wa Chwele, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Chwele nyumbani. Mimi mnajua mimi ni mtu wa mtaa hii ya Chwele, ni kweli ama si kweli? Mimi nilisimama hapa nikawaambia watu wa Chwele, kwa sababu niliona vile mlikuwa mnahangaika hapa na mambo ya biashara yenu, niliwaeleza nitawajengea soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo soko yenu milioni 345 ndio hiyo hapo, na hiyo soko mimi nitakuja August mwezi wa 8 nitakuja kufanya handover ya hiyo soko. Wafanyabiashara wa hapa, wamama na vijana 2,000 mtaweza kufanya biashara katika soko hiyo yenu. Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaeleza mama mboga ni biashara. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hiyo nilisema sio vizuri watu wafanye biashara mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima. Ikinyesha wanahangaika, jua inawahangaisha. Ndio sababu hiyo nikaweka pesa ya kujenga soko hapa Chwele, na sio Chwele peke yake, tunajenga soko 15 hapa Bungoma, sehemu zote za Bungoma, na mimi nitaongeza soko ingine 5, tuhakikishe ya kwamba mahala popote penye wananchi wanafanya biashara yao wapatiwe soko, wauze mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili mambo yetu ya kilimo iweze kusonga mbele. Chwele hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Sikizeni watu wa Chwele, hii soko yenu hapa, hii soko iko na mahali ya storage. Pale soko iko na cold room. Pale soko iko mahali ya ICT. Pale soko iko mahali ya meeting room. Pale soko iko mpaka na mahali wakina mama wanaweza kwenda kunyonyesha watoto wao wakiendelea na biashara. Ala, kwani iko makosa mtu mama akikuja kwa soko na mtoto? Situpatie mama mahali ya kunyonyesha watoto hapo. Mama akizaa anakuja anaendelea na biashara. Maziwa ikijaa kwa matiti anarudi hapo kwa mtoto ananyonyesha, alafu anasonga mbele. Na nyinyi wanaume mnajifanya mko innocent. Kwani nyinyi mko innocent kwa hiyo maneno ya watoto? Kwani hao mama wanapata watoto peke yao? Si nyinyi ndio responsible? So wamama wakuja waendelee na biashara, ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tumewapatia shilingi bilioni 2.5 kutoka Housing Fund ya kujenga masoko 15 hapa Bungoma, na nimesema nitawaongezea soko ingine 5. Nimeongea na viongozi wa Bungoma, wamesema hiyo soko 15 haitoshi. Mimi nimekubali tuongeze iwe soko 20. Ndio ile mazao yenu inatoka shambani, mkilete sokoni, muwe na mahali ya kufanya storage, muwe na mahali ya cold room, biashara iendelee, ile mazao yetu ya kutoka mashambani isikuje ikaharibika, tuweze kufanya biashara, tuondoe njaa, tuwe na chakula, Kenya iweze kusonga mbele. Chwele hoye! Niendelee na hiyo programu ya masoko. Vile vile hapa Bungoma pia tumewapatia pesa bilioni 10 ya kufanya affordable housing. Kesho Alhamisi mimi nakuja kuanza Smart City ya Bungoma Town. Hapo tunajenga nyumba 2,000, tumewapatia bilioni 5. Mahali tutajenga New City ya Bungoma, hapo mahali kulikuwa na airstrip. Si mnajua ile airstrip tulipeleka kule Matulo? Si pale iko airstrip saizi? Tunangojea kujenga terminal, mambo ya airport iendelee.
Tunaelewana ama hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Mimi nilikuja hapa wakati ya Koika 1 tukaanzisha maji ya kutoka pale inaitwa Kapkateny. Leo tumekuja kuanzia maji ya Teren ambayo imeanzishwa hapo leo. Tumewapatia pesa ya last mile connectivity. Mimi najua Chwele hii hamjapata maji ya kutosha, ni kweli ama si kweli? Mimi najua hapa Kibabii hawajapata maji ya kutosha, ni kweli ama si kweli? Mimi najua Matisi hawajapata maji ya kutosha, ni kweli ama si kweli? Sasa leo mimi nimefika hapa na milioni 220 kuteremsha maji kilomita, sikizeni bwana, kilomita 88 za pipe ya maji, 88 kilometers of pipe water katika sehemu hii yote. Tuweke maji kwa manyumba yenu, tulete maji kwa hii soko kubwa hapa, tupeleke maji Kibabii, tupeleke maji Kanduyi, tupeleke maji Matisi. Na hiyo ni awamu ya pili. Sikizeni tena, niko na awamu ya tatu. Mimi narudi hapa Septemba. Mwaka gani? Septemba mwaka huu. Mimi narudi hapa tena. Nimeongea na watu wa Korea, wametupatia shilingi bilioni 2 tuongeze maji ya watu wa hapa Bungoma, tutoe maji ingine kule Kapsokwony, tupeleke maji hiyo kule Kiminini, tupeleke hiyo maji mpaka ifike Naitiri, ifike Webuye, ifike constituency ya Webuye East na Webuye West, wote wapate maji, kwa sababu maji ni uhai. Ni kweli ama si kweli? Mnasema niendelee na hiyo kazi ama unasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Chwele tuendelee ama tuendelee? Chwele tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefika hapa tena leo kwa maneno ya barabara. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga barabara ya Kenya pia tupange barabara ya hapa Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni, tumewawekea barabara bilioni 6, barabara kilomita 172 new kilometers of tarmac in Bungoma County. Nyinyi mnanielewa my friends? Bungoma mnanielewa? Na hiyo kazi nimeketi chini na hawa wabunge akiongozwa na spika wetu. Tumekubaliana ya kwamba hii Bungoma, wakati tunasukuma Kenya, lazima tusukume Bungoma County iwe mstari ya mbele kwa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo Bungoma, mimi leo nimefika hapa tena kwa sababu ya mambo ya stima. Mliniambia wakati nilisimama hapa Chwele, mkaniambia ya kwamba stima haijafika kwa manyumba ya wananchi ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumewapatia 1.8 billion shillings pesa ya serikali kuunganisha wananchi 26,000 wapya kwa huduma ya stima. Leo nimeanzisha Mount Elgon, nitatuma waziri aanzisha hapa Kabuchai, tutaenda Kanduyi, tutaenda Webuye West, tutaenda Webuye East, tutaenda Tongaren, tumalizie Kanduyi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na Kimilili tuweke pia, ni kweli ama si kweli?